Somo katika kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli. Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi katika nyika ya Zifu. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake, naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nchi kwa pigo moja, sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao. Wala hapana mtu aliyeona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana. Palikuwapo nafasi tele katikati yao. Daudi akapiga kelele akasema, litazame fumo hili, e mfalme. Kijana mmoja na avukie huku alitwae, naye Bwana alimpa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Neno la Bwana.